Yaani sio ngera ya mwaka huu. Miaka minne mfululizo, mingapi minne mfululizo. Mimi sina ya kuongea mengi, japo ya kusema kwamba tuna majanga Tanzania. Hili janga lililotokea ni kubwa, tuache masiara. Hili swala nimeliongea mchana. Wana Simba, wana Yanga, msikubali kupanda magari ambao washabiki wa Simba wanaendesha, wataenda kutulia watu. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia mara tano mfululizo na leo hapakaliki. Hii ndio Yanga tunaoitaka, Yanga tulioitengeneza. Na sio tunawabomoa leo wala kesho, na tutazidi kuwabomoa. Engineer Hersi, nataka nimwambieni kitu. Asije akajiacha kawaida. Inabidi atafuteni mashehe wamuombea ribadi ya kinga, atakuja kurogwa.
Mara zote kabla hata ya mchezo wenyewe ulikuwa ukiweka ahadi ngumu sana. Ulisema endapo hautoshinda siku ya leo ukatwe vidole. Ni nini ambacho kilikuwa kinakupa ujeuri?
Hivi kati ya meli na gari kinachokimbia haraka ni kinini? Sio umenielewa? Yanga ni ndege. Sio umenielewa? Ndio maana nasemaje, injinia aliyosajili hao wachezaji asiwaache hivi hivi. Kikosi cha Yanga wote wachukuliwe wapeleke kwa mashehe wakaombe, wakawekewe kinga, watakuja kurogwa. Huyu Mzize anunue gari ambayo aliingizi sasa. Huyu sio mtu wa kawaida. Wana Yanga. Wana Yanga. Tukija upande B, tunajua maisha yetu kidogo sio mazuri, lakini Yanga inakuja kusuuza kila kitu. Huyu Mzize kila mtu aenda akampigie magoti amwombee kwa Mungu, maadui wanaongezeka.
Licha tu ya kushinda mchezo, lakini pia mtani amekuwa ngazi yako wewe kuchukua ubingwa na umeendelea kuonesha ubabe wako mbele yake. Unafikiri ni nini ambacho kinakufanya mara zote uonekane mwamba dhidi yake?
Mtani mimi nimemsifia sehemu moja, ligi hii kanikamata mkia. Sio kama umenielewa, lakini mtani huyu Mpanzu yuko wapi? Alikosema Mpanzu, Mpanzu yuko wapi? Simba kuna wachezaji wamenenepa nenepa, Yanga ndio kuna wachezaji. Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi, Yanga ndio tupa furaha, na sio leo na sio kesho. Huyu Mzize mguu wake mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Mguu wana Yanga wote, hebu tumuombe injinia kwanza dua. Baba uliomba mbingu na ardhi, naomba injinia muondolee maadui, ompe afya, akae miaka 100, awe bosi wa mabosi. Kama ana walazi ni umwe mimi. Huyu injinia kaletwa duniani kwa ajili ya mipira. Hajaletwa kwa ajili su ya kuwa nini wa nini vingine, anatafuta sababu. Huyu ndo rais bora, rais anaotuletea furaha na amani. Wana Yanga, hii ni Yanga ni Barcelona. Hii ni Yanga ni Arsenal. La mwisho wana Yanga, kama unataka kupanda gari ukakuta huyu anaonyesha gari ni Simba, unaenda kufa. Wameharibika kisaikolojia. Hivyo sasa na waombeni serikali yetu inayotuletea amani. Kuanzia leo etembelee vituo vya mabasi Tanzania. Wanaoendesha magari washabiki wa Simba wanyang'anye funguo na mabasi, wakiendesha watakuja kutuua. Wameharibika kisaikolojia.
Hatimaye msimu ulikuwa wa moto, lakini timu yako imeweza kuchukua ubingwa. Neno moja kwa mdhamini wako GSM.
Huyu GSM Mungu ambariki, na huyu ndio boss, na sidhamini tu Yanga tu, azamini mpaka ngumi. GSM anapotia hela zinarudi. Na unamalizia hii Yanga ya sasa hivi sio imetufurahisha leo, itatufurahisha miaka 30. Mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba itanifunga. Sio leo wala kesho. Ndio tunaoipenda jamani, Yanga la sio raha. Utamu tunaopewa na Yanga haupo kwenye biriani, hauko kwenye mshahara, hauko kwenye utamu huko kwenye kumwangalia Mzize. Mtoto mrefu Mtanzania halisi. Alafu kuna ukuta wa mama tusifie. Jobu na nani na Baka. Huu ndio ukuta mama analinga nao kwa kafu. Huu ndio ukuta ambao unatusaidia. GSM oye! Engineer oye! La mwisho, narudia la mwisho. Uongozi wa Simba ambao hutaki kusajili, utafuteni madaktari bingwa, ama daktari wapite kila tawi la Simba na kila nyumba kwenye vyumba Tanzania, waende wakawatibu akili washabiki wa Simba. Wameharibika kisaikolojia sasa hivi ni machizi. Na waulizeni swali, wewe umeoa umeachika mara 5 au umeoa umeachika mara 5, unaharibika kisaikolojia au unaharibiki? Kwa hiyo washabiki wa Simba wote wamekuwa machizi. Mkiwaona mwakimbie watawang'ata. Yanga, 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 Yanga.
Bana, asante sana. Shukrani.
Na mimi nashukuru sana.
Hongera kwa ubingwa.